Karao akidisobey orders, nini ufanye?
Kisheria I think kuna of course legal consequences zenye atachukuliwa, yeah. Na pia tukicheki kuna, sijui nitasemaje, but kuna one of the policemen alienda against hii order ya Murkomen ya shoot to kill, akasema iwezi, so ameend up kwa transferred from mahali alikuwa, that's along Mombasa Road, place inaitwa Chumbi Junction. Hiyo ni junction ya Mombasa Road na hiyo ya kuingia Machakos Town kwenda Kitui. So ameend up kwa transferred kapelekwa Kenya Ethiopia border. Yeah, so hizo ni some of the
Shit. So, hiyo ni kama mode of punishment.
punishment design.
Ah, ah.
Ulisikia pia msanii pia
Msanii pia kuna vile
after hizo chant za one term akaend up kupelekwa na huko, so
eh, by the way, hiyo ya msanii ni tricky juu sasa hii usanii inanipea maziwa kuliko hii.
yeah.
Yes, hii long time kuna kwa na hizo malon sijui na nini. Hii nayo inakuwa na ile cash ya haraka.
Yeah, but ukiangalia fiti upelekangwi place safe, unaona, unapelekwa kama huko Baringo kidogo kidogo, utasikia wase wanaitwaje hawa kete ya ametokea jamaa ameangushwa, mwingine amepigwa huko Ethiopia, Kenya Ethiopia, like ni hardship areas na pia zenye ziko high risk areas in terms of threat.
Bandits. Shit. But then inakuwa ni in the line of duty.
Yeah, so but legally I think kuna sheria ambazo wanachukuliwa ukidefy order za mdosi juu ni disciplined forces, so you have to obey the order, so if you defy then kuna
Shit. Wanafaa kutekiwa action. Lakini pia aimati ni huwa aimati ni order gani?
yeah, doesn't matter.
Mkubwa amesema umedisobey.
Si ndio unaona wengine wanaambiwa tu shoot to kill na wanashoot.
Oh, it doesn't.
Yeah, but hiyo I think zingine ni za ufala au unaweza simama against useme hapana jo, because kuna pia vile humanity in a state, yeah, about life, yeah, kutake life ya msee sio something easy, yeah.
So hiyo ni ukuwe willing pia wakuambia basi. By the way, so hiyo ni kuwa willing wakisema uko suspended na kuna mshahara ukuwe willing kwenda hiyo njia. So hivi utadisobey kabisa useme hata siendi huko.
Ah, I think yeah.
Ambayo saa ni kufungwa. Juu tena kuna I think lakini hiyo kazi ni tricky kuandika.
Yeah.
I think kuna zile naandiki yangu huwezi wacha tu, huwezi amka useme ni aje. Najua chukueni kazi huwezi.
Yeah, I think pia resignation in the forces it's a process, si ati kama hii job yetu unaweza amka useme hiyo next month natoka, cause huu ni msee like you've been working for the government, you know a lot about the government, and pia wameinvest kwa hizi trainings and everything, so yeah, and also some imagine someone trained kuhandle hizo weapons nini nini and you just desert ama una resign service.
Ah, unaweza handle weapons na weapons.
Umse akiamua kuwa dhegi pale nje kwa mtaa anaweza terrorize wasee sana, so exactly, nakuwa hatari, so
Atasumbua. Juu pia anajua tactics za makarao nini. Shit, shit. By the way, hiyo nayo. Hawezi achilia tu mtu hivyo from the force.
yeah, watu resign, but it's never a easy thing kutoka.
Ah. Shit, hiyo ni tricky jo. Ukigo against orders kama kunukia wewe.
Yeah.
So huo msee ni vida alirecord. Ha? Cheki cheki. So sasa we mama yangu. So inabidi tu akisema ni hivi ni hivi. Ni miguu ni miguu. Lakini unaweza kosa tu kushoot.
Yeah, naweza kosa.
Siku disobey, nilikuwa kwa road, niko kwa barabara tunapiga na protesters, lakini si kushoot.
Yeah.
Juu tukisema kila mtu wa shoot tena, tutajaza watu wako na ma injuries za miguu.
Yeah.
So I think anafaa kunini.
Takuwa pia nacheki huyu boy alishutiwa Boniface Kariuki anazikwa leo.
Shit, ni leo?
Yeah, ni leo na kuna vile naona madhake pia amefaint after kuview body ya mtoi wake. Of course it's very sad manze kuzika ama kupoteza mtoi in such a way.
Jo.
Unajua?
Jo RIP jo. Boniface Mwangi.
Yeah, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yeah, jo hata kitu yeah, life.
Yeah.
Hapo jo.
Hope makarao jo wata nini, wanaweza kosa kushoot tu, msipiga watu risasi. At least hiyo uoga, matia gas, maji. Lakini jo piga msee risasi.
Actually, I don't see the need ya kutumia even tear gas cause hawa wase wana demonstrate, they are peaceful. They only armed with hizo chants ama whatever.
But they na kitambaa na maji na flag.
Yeah, vitambaa, maji na hizo writings. Hakuna ati
Lakini pia ni funny, wale wase wenye wako armed wako na wao magoons wanatembea naona wapigi risasi manze, wale wase wako demonstration roho safi huko ndio sasa. Jo, acha tucheki by the way kama 8/8 kutoka vile kutakuwa. But
Nini na like what are we anticipating to happen on hii 8/8?
wanasema tena demonstration tena kama hii Sabasaba, but of which is not everyone who is in, it's such ni watu tu wana suggest tu, lakini sasa kila time tutakuanga na demonstration, at least wanaweza, yes, ikue na ikue ni ya kukaa tu windows basi. Pia kutokea kwa si wana did more every time, more every time, so inakuwa ni ai. Jota si ulicheki hata karao wakidrag body ya mse fulani wamemshoot, inakuwa si fiti jo, kwa si poa. But hata nilisikia kuna mtu yeye alishutiwa akiwa kwa gari na matha yake, makarao wanamfuata, anasema wanataka body, so ati risasi.
Yeah, mtoi.
So inaye akakataa akasema asimame, so nakuwa ni tricky jo. Anyway, jo kutakuwa tu sawa, Ruto must go. Kini jo, jo hizo killings makarao wachoree hazikui fiti.
Yeah, zimekuwa too much.
Too much kila saa wakitokea. Saizi wamefika tu wangapi? I think almost, bado wana count almost 20 something.
It's countless, manze. For that particular day, Sabasaba, yeah.
Saba saba hiyo.
Niliona actually I think the number imefika that something.
Cheki jo, it's very sad.
Yeah.
It's very sad.
Innocent souls, manze, that's the most painful bit of it.
Mbaya sana.
Yeah.
Oh, yeah. Anyway, ulicheki pia nani alisema passport zinatoka in 2 days ukiwa na offer letter na serikali nini ingine nakulipia ni tikiti.
Hiyo ni passport ya ofa ya wapi? Tuanze hapo kwa ofa. Ofa ya job where?
Offer ya job.
Gulf ama Okay.
Anywhere. Ukipata job kuna offer letter, kuja utakutolea passport in 2 days.
Unaenda na hiyo ofa kwa
Ni kama unaenda hiyo offer nayo usimami aje.
naambia ndio hii sasa nipeni passport.
Sasa hata utajuaje hiyo offer letter ni legit? Unaona? Na sasa tuseme sina passport, nataka kwenda tuseme India medical something treatment.
Okay.
So mbona isikue kila mtu passport zinatoka in 2 days?
Ni system ya services za gava Kenya imekuwa tu hivyo. Like sometimes it's okay according to the way inafaa kuwa, kupata passport haifai kuwa challenge. Ni kitu within tops one week unafaa kuwa nayo. You know?
Yeah, at least one week.
Yeah. But sasa wameifanya hawa si wanafanya huko, wameifanya ni kama biz. Unaona? Wewe ukitaka itoke haraka.
Atoboka.
Mi yangu nilichukua in 3 days.
Shit.
Ilikuwa sometimes back.
Ni hii mpya?
Hii mpya nilichukua hapa embassy. Actually it took me less than a month cause venye yangu nilikam nayo ili expire, so I had to get another one.
Ah, ingine. Ah.
Yeah, and it took me like less than a month, weeks.
Nikatoka.
Yeah, nilienda tu once nika apply and kidogo kidogo ndio akanicall iko ready.
Na kuna kulipa
Nililipa, I think nililipa but pesa kidogo.
pesa kidogo. Ah, okay.
Yeah, but sasa back in Kenya, ukiangalia for you to get services kwa ofisi ya serikali inategemea ni nani umepata, unaona? Na hii ina end up ku disadvantage wase wengine. Kama una pesa ya kufacilitate your process, itakaa, inaweza piga miezi, unaona?
Nataka
But kama uko na pesa, even days, 2-3 days umepata passport yako.
inatoka quick fast.
Yeah, so yeah, hizi ndo vitu unaona zina lead wase kudemonstrate cause we paying taxes heavily, unaona, but we not seeing vile hizi do zinatumika.
Nagu.
Teachers are not paid, doctors, ukienda hosi hakuna madawa. Like, we not getting services from the government.
Wazee, machua hakuna, watu wako chini ya miti.
Tunalipa taxes huge. So hizo ndo vitu zinauma wasee. Vitu kama hizi tunafaa kuwa tunazipata haraka sana.
By the way, inakuwa ni quick fast, sifai kulipa anything. Nyinyi mko juu ya mshahara.
Exactly.
Ni mko na mshahara, tunakuja, ni aje? Quick fast. As far as ni inakuwa ni 8 to 5. As far ni during hizi working hours. Nikikaa tu nishughulikie, nitaenda kuangalia kwa eCitizen. Quick fast. Lakini historia ya toa itoke haraka inakuwa ni disturbing sana.
So CS amesemaje? Sasa tuende huko na wale tunataka kuchukua tukage nayo.
Sasa hii ndio nilishindwa na ule mimi nataka kuchukua nikae nayo ama niende kuvisit place.
Nikae tu nayo.
Mimi ita take how long? So inakuwa ni kitu ingine imake.
Haikufai kuwa na such conditions, but ni CS mgani by the way?
Inafaa ikuwe ni aje? Ah, ni president alisema.
Oh, president, eh?
President ndio alisema. So alisema ati passport inatoka within 2 days if uko na offer letter. Mimi kashindo simweka hiyo nini? Passport kutoka ni within 2 days. Ni unaenda wapi? Hata kama unataka tu kae nayo ni 2 days.
Yeah.
Basi. Lakini sasa hii I make sense, I make sense. By the way, alafu hii lies jo.
Mtukufu lies.
Na ile 1.2 billion ingesaidia na vitu kama hizo. Tuachane tu kwanza na kanisa hiyo ya mabati tu kae tu iko sawa. Tumekuwa tukiabudu hapo the whole time, iko sawa. Unaona? So tuachane na hii kanisa kwanza, tushughulikie vitu kama hizi. By the way, hiyo kanisa tungesema Uhuru angesema ajenge klabu hapo. Asema ati nataka kuwa nikikata hapa mdogo mdogo na watoto nini nini. Baada ya kusema hiyo church iko na hakuibomoa, hii ya mabati ndio imekuwa the whole time. It makes sense hizo shit. By the way, pia hizi kuwasee kukamna huku, si kuna time CS ameambilia wasee kwa agents fulani, na wakaambiwa waende hapo ni legit, wasee watakuwa wanaenda majob. Wasee wakaenda. Sasa unaona huyu ni CS amesema. Kuishia hapo kidogo kidogo watu wamekongodo. Watu kumuuliza akasema endeni police station. Mimi sifanyangi police station. Na wewe ndio ulikuja ukaambia wasee hata kwa media ni aje hii agency ni legit.
Nilicheki,
Nimeweza kama hapa nimeconfirm iko sawa hapa mtagongwa. Watu wakakama wakatoa do wakagongwa.
Ah, umsee ni mtu wa PR. Namjua vizuri. He was my alikuwa mdosi wangu na tukamtukana akatufuta kazi.
Ni vipindi.
Juu alitubeba ufala for the longest, ikafika mahali tumechoka. Yeah, so tuliend up kwa ofisi yake tuka strike hapo.
Ile White House.
Yeah, actually White House haikuwa. White House ilijengwa after nishafutwa kazi.
Aha.
So tulienda hapo, hiyo ingine ilikuwa tu wase wameenda hiyo mtaa wanajua mahali ofisi ya governor iko.
Aha.
Yeah, so tuliingia hapo tukamwita majina kaa zote, then akapeana order wase by 3, ilikuwa morning hours, akasema by 3 wasionekane kwa government premises, na hivyo ndo tulipoteza kazi. Yeah, but ni jamaa tu wa vipindi, unaona.
Shit. Ah, eh.
Yeah.
So ni vipindi tu amejaza.
Vipindi, vipindi ya mtambu ya kwende huko.
Ai. Gavana. Hmm? By the way, juu saa hivi kingi sense jo.
So bado
Hizo zote ni vipindi wanafanya. By the way, hata kufanya ti kujifanya na shughulikia hao si kutravel nini.
yeah.
Sasa tuseme walijenga keja uende training, tuseme unaenda Saudi kazi ya keja, uende training kwa hiyo keja. Hii keja kwa training ni ya nini? Hmm? Hata nashangaa sana. Hizi vitu zingine. Ala, acha tuone vile itakuwa. So na wengine pia maagent wengine pia msi anaenda wanachukua passport na do, wanamwambia time kidogo. Unajua ukishachukua hivyo amekufunga sasa.
Yeah.
Ako na do yako na passport, uendi place. Na before umpatie na kupressure, ni aje kuna kazi iko. Wanachukuana saa hizi, leta do na passport. Unaona, utaenda next week. Ukimpatia tu hivi 6 months bado. Ukimjenga tu hivi 6 months inaisha hujaienda place.
Yeah. Hii kitu imekuwa ikihappen for the longest cause okay, mi before nikuja actually sikuwa na idea ya Gulf nini nini, so ni kitu ili happen tu within a short time for me. Then vile nilikuja so ndo nilianza okay kusikiza hizo stories za agency nini nini, so Yeah, wasee wamekuwa wakigongwa kutoka kitambo, and I think tunafaa kulearn. Wenye wako mtaa wanatafuta job pia wanafaa kulearn from hizi story wanasikiza. Kuna wasee wanapiga job safi. Kuna boy fulani TikTok anaitwa Just Nzeki, yeah, anachanua wasee sana na pia ana try sana kusaidia wenye amefika kama huku Qatar na hawajapata hizo job, but back in Kenya. So kama uko mtaa unatafuta job, niko sure huwezi kosa wasee wawili watatu wenye wako huku Yeah, wanaweza kuchanua na whatever, cause ukienda pale kwa agent atakwambia hiyo kuna job fulani ya security, kuna job fulani ya housekeeping, kampuni inaitwa hivi.
Wako na huku, eh.
So wewe ukishapewa hiyo information, tafuta msee wako, unaona, muulize hiyo ni aje, hii kampuni ina exist ama ni vipindi, unaona?
Iko, na kunaenda aje? Oh, by the way, eh.
Yeah, but unapata challenge ni when you looking for job unakuanga so desperate, hautumii akili, unakaa tu msee ako in love.
Wewe uko tu anything comes unachukua.
Akili iko off. Yeah, so ukiambiwa hivi, unasema nayo nayo, unaona. So hiyo imecost wasee sana. Unakuja huku unapata hakuna job, na it's never easy being in a foreign country. Like umefika mahali hujui uanzie wapi, you jobless.
Yeah, uko job. Pia documents zinakusukuma.
Actually, documents hauna, ya unacheki. At least ungekuwa na documents unaweza tafuta tafuta, yeah, of which pia si kama mtatu utaamka uende hivi tu katafute kazi na upate.
Za check ni aje. Tafute job.
Yeah, see, it's not easy.
But si easy.
I think, yeah.
Na huwezi tu change ati nitoke hapa naingia hapa bado.
Yeah, so we kama uko mtaa unatafuta job ama una plan kuja huku, please fanya research.
Process.
Na pia wenye tuko huku, uko na msee ako mtaa, usitume msee kwa agent unajua itamgonga. Unajua most of us tumepitia through hizi agents. So yeah, kama unajua agent legit, ambia msee hiyo ni aje, kuna msee fulani ako hapa, yeah, huyo ni legit. Hata kama utachill for 6 months, one year, at the end of it utapata job.
At least unajua utapata job.
Yeah. Yeah.
Hata kupigisha vipindi at last.
Exactly.
Hey, by the way hapo inakuwa ni tricky. Hizo msee anamekuwa dam tu huku ama ako mtaa, visa zitoki. By the way inakuwa ni sad sana.
Yeah.
Na sasa hiyo agent amekupressure. Leta do uende next week.
Actually, mi kesi yangu vile nimekushow, sikuwa najua hizi mambo before, so agent nilimlipa do like whatever alikuwa anaitisha, shika shika shika. So ikabaki tumemalizana, ni mi kungoja. So ikaingia ikafika time ya Ramadhan, so mi nikiwa base nashikisha namshtua, yo ni aje, unajua akishika lazima utakuwa active.
Ni aje, ni aje.
Unaona zile message mia mbili za shilingi 10,
Unakumbuka by the way kuna msee hapa na ngoja nipe feedback.
So unaanza, kameshikashika kidogo, unakumbuka aya, niko na kazi na ngoja mahali, so text ni aje, inakuaje jamani, ana reach back ananiambia, unajua tuko Ramadhan, vitu zinaenda pole pole huko, so we tulia. But true to his words, after Ramadhan sikukaa sana, kila kitu ikakam, na mi nika travel na sijairudi kutoka then.
Yeah, but then
It's been long.
It's been long.
Yeah.
But then
But huyu msee pia sijui ni kama I think ni mi alileta peke yangu. After hapo I think I referred one guy, sijui alitandika twice. Tukakuja find out msee pia ni kama alikuwa yangu ilikuwa tu bahati.
So huyo msee after that Ikaanza kuwa hata ofisi hayuko nagonga tu watu.
Yeah.
Then hiyo inakuwa ni mbaya. Jojo saa zingine ni tuseme umeniambia huyu msee ndio alinileta.
Yeah.
Abonga na yeye. So nikienda pale naenda niko 100% sure nitaishia pia mimi.
Exactly.
So akiniambia ni aje sukuma, so deposit na kuja na passport. Ni rahisi sana nisukume.
Yeah.
Juu already najua uko huko, umenipea hii connection na uliishia na yeye.
Yeah.
So inakuwa ni tricky by the way. Yeah. Na unapata kuna wale wenye akianza alikuwa fiti. Akianza alikuwa fiti. Msee anakaa mimi yenye iko ni hii.
Ni greed.
Yeah, but as time goes anaona maybe my jobs haziko haiflow vizuri, lakini wase wanakam Siki hizi do
Na ashachukua pesa yao na hakuna, yeah.
na hii do itanitoka hivi. Yaani watu watatu wamekuja, hizo ni 300K.
Hii pesa initoki, unaona, leteni.
Leta deposit, leta deposit.
So zile jobs nakataa kujipa, so inakuwa amehepa, yeah,
Sasa inakuwa shachukua do. Na wapata wasee wengi ni juu hii do cash flow iko. Kipata ni aje? Kagari. Nacheki. So by the time ati nini nishatumia do zenyu.
Yeah.
Mimi nikiexpect juu ni umelipa deposit, vitu zikitoka ile do ingine ndio ndakushika nayo tiko. So already do yangu shanijenga, yenye imebaki ni ya ticket. So ni mimi nikifanya mambo yangu ikiingiana, leta hiyo do ingine. Ukinijenga tu hivi, haya ndio hii tiko. Sasa kama hakuna job, hii do nishakula. Shit, hapo ndio itakuwa ni ngori sasa. Sasa inakuwa sasa kurudisha ni kuzungushana.
Yeah, kurudisha pesa inakuanga noma.
Ai, kuanga ngumu, mnazungushana. Ah, sasa juu hujificha. Kwa tuseme ana secretary, akuji ofe. Ako huko kwa parking. Unajua sasa hizi building tao mostly ziko na pass.
Yeah.
Mwezi enda parking. Nyinyi mnakuja tu hapa ground floor mnapanda na lift. Yako huko kwa parking ametulia. Kwa maybe wana text, ni aje? Kuna wasi, kuna wasi watatu. Ah, niambie wakitoka. Nyinyi mnakaa mnasema tuende hivi ka lunch. Mkitoka tu hivi anapanda. Anafanya 1 2 1 2 anajitoa. So hakuna dem mtampata. Unashindwa mbona huyu msee yani hakujangi jo. Ukipiga kola ingi. By the way kwa ni frustrating sana. Hata unafika place waambie nipe do yangu na nipe passport. Unajua pia sometimes unakuanga umeambiwa okay, umeniambia huyo msee. Unaona amenigonga, naona sasa huyo anataka kunigonga pia kuna passport.